BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.
Kwa hivi sisi tunaamini kwamba sehemu salama siku zote ina attract wageni. Tunaweza tukahifadhi sana, tukaweka hoteli zetu vizuri sana, lakini kama hakuna usalama, kila mtu anarecommend, maana ukienda pale tegemea kupigwa robbery, kufanywa hivi na hivi, watu wanakwenda sehemu salama. So kazi yetu ni kuimarisha safety kwa tourist, na ndio maana destination zenye usalama wageni wanakimbilia, kila mmoja ana sehemu yake, lakini hakuna anayeweza kwenda kutalii Sudani sasa hivi.
Wengi.
Of course huko utalii wa majanga wa matukio, baadaye sana watu wanakwenda kwamba bana, hapa watu walipigwa mafuvu yakao as a history, au sio?
Lakini wakati wanapigwa mtu hawezi enda.
Lakini wakati zinachapwa hakuna, au sio?
Hamna anayependa.
So sisi tunahakikisha kwamba usalama unakuwepo, na kitu cha kwanza ili mgeni aje ama invest au aje kutalii na familia, anauliza safety ikoje, United Nations wanaisemaje hilo eneo, usalama uko vipi?
Usalama.
Hapo ndipo unaweza kubeba familia uende ukatulie.
Yeah.
Ndio maana tunakuja kina Barack Obama, kina nani, kina nani, watu maarufu mashuhuri, kwa sababu ya hiyo component ambayo sisi hatuna mahali kwenye TripAdvisor kwa ajili ya kupata recommendation, ila sisi tunaona recommendation vile watu
Hamna. Wanakuja. Na kukitokea kaupele kidogo wanaanza kutuuliza.
au sio? Na ndio maana
Tunasikia kuna hichi, tunasikia kuna hichi.
waliopita banda letu wengi sana ni wazungu wakisema asanteni kwa kuwepo, kwa sababu wenzetu wakiona polisi wanaendelea kucheza wakijua is safe.
Kuna usalama ya.
Sisi tukiona polisi tunaulizana kuna shida gani leo?
Tunakimbia yani hata hujafanya kitu unaanza kukimbia.
Rafiki, kuna nini leo? Sasa jeshi la polisi tunatoa huduma hizi mbili, police service na police force. Kwa ukitaka utachagua wewe mwenyewe ni ipi unapenda.
Hivyo nataka kuitumia.
Wewe tu bwana. Au sio rafiki?
Tuanze na hapa, maanake mimi naona polisi tourism wako hapa, lakini mimi kwa sababu ni mtu wa utalii nataka kusikia chochote kuhusiana na kazi ambazo mnazifanya huku, hasa hizi za kulinda watalii. Lakini kitu ambacho kidogo kimenifanya niwaulize ni kwamba Zanzibar kule tunao polisi wa diplomatic wa utalii, lakini wanavaa nguo tofauti, sare zao ni tofauti na polisi wa huku, na kazi zinatofautiana au iko vipi?
Asante. Kwa majina naitwa Waziri Ibrahim Tenga, Superintendent wa Polisi. Mimi ni mkuu wa kituo cha polisi cha utalii na diplomasia mkoa wa Arusha. Kwanza karibu sana katika banda letu, na sisi leo tupo katika banda letu ambalo linashiriki katika maonyesho ya Karibu Kili Fair, ambapo haya yanaashiria kuanza kwa msimu wa utalii katika Tanzania. Tunatarajia kuwa na wageni wengi sana. Kwa hivi sisi tunatoa huduma ya usalama. Tunasema safety destination always attract tourist. Sehemu salama ndiyo pekee inaweza kumfanya mtu akaenda na familia, akaenda peke yake, lakini akafurahi kwa sababu tu ya usalama. Kwa hivi sisi ndio tuna bidhaa adimu na muhimu sana katika industry ya utalii. Kama ulivyouliza kwamba Zanzibar pia tuna kituo au tuna kitengo maalum kwa ajili ya polisi utalii, ambao kazi yao pia ni sawasawa na kazi ambayo tunaifanya huku, kuhakikisha kwamba watalii wanakuwa salama, wanaingia na kutoka wakiwa salama, tukiendelea kuitangaza Tanzania kwamba ni safe destination. Sasa uniform isikuchanganye. Zanzibar wale wapiganaji wametoka vikosi mbalimbali, na kila kikosi, kwa mfano KMKM, magereza, uhamiaji, kila kikosi kina uniform yake. Kwa hivyo wakaona ni vyema wakawa na uniform ya pamoja ya kikosi ili kuweza kuhakikisha kwamba wanakuwa na uniformity. Lakini majukumu yao na kazi zao na za kwetu ni kazi za polisi ndizo ambazo tunafanya za usalama wa raia na mali zao. Upande wa mainland kwa maana ya Tanzania bara, huko ambapo Arusha tupo, diplomatic police and tourist, tumeongeza zao jingine la utalii. Tumeongeza zao la utalii ambalo halikuwepo mwanzoni. Tumeongeza zao linaitwa fast track. Hii fast track ni movement ya watalii kutoka eneo moja kwenda eneo lingine wakipelekwa kwa msafara wa aina yake. Kwa hiyo wengi wamekuwa wakifurahia, wanafurahi kutoka airport Kia, tunawaleta kwa msafara maalumu mpaka ndani ya mji wa Arusha, kutoka ndani ya mji wa Arusha kwenda Karatu, Manyara, maeneo ya hifadhi. Baada ya kufika magetini pale tunawaacha wanaenda sasa kutalii, na wakitoka wanakutana na hiyo red carpet tunaita Hiyo fast track. Kwa hiyo wengi wamefurahia, kwanza inaimarisha usalama wao, lakini kitu kingine fani kwao, wanakipenda. Kwa makampuni wengi wakishusha wageni wao wanaomba pia kwamba tunataka tushuke, lakini tuko wengi, tungependa tupate convoy ile ya polisi tourism. Kwa hiyo unaona kwamba pia ni jambo lingine ambalo wanakuwa wakilifurahia, wanapata picha za msafara, wana nini, wanaweka historia yao vile ambavyo wametembelea nchi yetu.
Huku Tanzania bara kwa maana Arusha au Tanzania bara kwa ujumla, mnalinda nini? Kwa sababu huku tunasikia utalii wake ni wa mbuga kwa mfano, na huko kwenye mbuga kuna askari wa wanyamapori, askari wanaolinda pengine mlima Kilimanjaro na maeneo maeneo. Nyinyi huku mnafanyaje? Sisi kule tuna fukwe, kwa hiyo wale ambao wanawasumbua watalii kule Zanzibar kwenye fukwe na maeneo mengine pengine ya Mji Mkongwe ndio ambao wamepewa jukumu wale polisi wa utalii kuweza kuwashughulikia. Huku nyinyi
Okay. Ni sahihi kabisa. Mbuga na hifadhi zina majeshi usu ambao wanalinda kule, lakini ili mtu afike kwenye hifadhi ataingia mjini, hotelini, atalala, atasafiri mpaka kwenda kwenye mbuga. Hilo ndio eneo letu la kazi. Lakini ndani ya hifadhi pia, in case imetokea ajali, hiyo ni kazi ya polisi. Road Traffic Act inatumika. Kwa hiyo polisi wetu tunahakikisha kwamba wanahakikisha kwamba hata huko ndani ya hifadhi kuna zile observation za vibao, tembea 30, tembea ngapi, ikitokea ajali imetokea, sio wa hifadhi, hiyo ni kazi ya polisi. Kwa hiyo unakuta sisi tuko kila mahali. Lakini wakati mwingine ndani ya hifadhi inawezekana pakatokea uhalifu, kutokea mtu mbaya akakata tenti, akavunja, akaiba kitu cha mgeni, hiyo ni kazi ya polisi. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba sisi tunakwenda kila mahali. Kwa ufupi tunasema police is a bolt of all nut. Kwa hiyo ndani ya hifadhi kazi ya polisi ipo, nje ya hifadhi kazi ya polisi ipo.
mnajisifia nini sasa hivi toka kuwa na hii polisi tourism au polisi wa utalii katika sehemu zote mbili? Na kwa bahati nzuri wewe ni miongoni mwa wakufunzi kidogo inafanya watalii wafurahie kuja Tanzania na waongezeke kuja.
Asante sana. Jambo la kwanza ambalo tunaweza kusema tumefanya vizuri kupitia maelekezo ya viongozi wetu wakuu, mkuu wa jeshi la polisi, makamanda wa polisi maeneo yote, ni kwamba tumepunguza uhalifu kiwango kikubwa sana. Uhalifu wa watalii unafanyika mara nyingi kwenye mtandao, lakini wanapokuwa wameshuka kuna ile fiziki. Kwa hiyo hayo maeneo yote tumekava, uhalifu umepungua kwa kiasi kikubwa sana. Lakini pia tumeweza kubaini wageni ambao wamekuwa wakishika nchini lakini wakorofi. Kwa mfano, mgeni anakuja anafanya uhalifu au anatarajia kwamba atafanyiwa uhalifu. Akimaliza kutalii anajikuta kwamba hakuwahi kufanyiwa uhalifu. Anatengeneza scenario kwamba bwana, mimi nimeibiwa, kitu changu kilikuwa hapa na nini. Mwisho wa siku anataka loss report. Kwa nini anataka loss report? Kwa sababu ana travel insurance ili aende nchini kwao akaclaim alipwe. Hasa walikuwepo watu wajanja wajanja, anakuja na safari ya dola 2000, dola 3000 labda amelipa, anakwenda kuestablish kwamba ameibiwa vitu vya dola 16,000. Anataka loss report. Sitaki kesi, nataka loss report. Mwanzoni walikuwa wanapewa tu. Akichukua anakwenda kule, ana claim, analipwa kwa sababu tayari ana insurance ambayo ni imetoka polisi, wanathibitisha kama kuna kitu kama hicho. Sasa tulipolibaini hilo, tukagundua kwamba wanatuharibia nchi yetu katika level ya kimataifa, kwamba Tanzania sio salama kwa sababu tu kila anayekwenda kaibiwa. Kumbe wengine wanatengeneza nini scenario, wanatuongezea makosa ambayo kiukweli hayapo, naye anamtangaza Mtanzania kwamba ni mtu mwizi. Kwa hiyo tukadhibiti kwamba hayo maeneo tumedhibiti. Sasa hivi wageni ukikuta anaripoti tukio, unakuta ni tukio kweli kweli, na kila tukio lazima tulichunguze. Tunafanya uchunguzi na tunathibitisha kama tumebaini mgeni alitoa taarifa ya uongo na ameondoka nchini. Kwanza anapotoa taarifa yake tunachukua kopi ya passport na maelezo yake. Kwa hivyo anapoondoka nchini tukibaini kwamba kuna jambo halikuwa sawa, tunajulisha ubalozi wake na yeye mwenyewe pia, ambapo mtu wa namna hiyo akitembea akaja akaenda ka claim kama ametumia dola 2000 Tanzania au 3000, season ijayo anarudi tena kwa sababu kaenda ka claim dola 15,000, 16, dola 10,000. Huoni kama ana faida? Sasa huyu mtalii anatufaaje? Kwanza anatangaza nchi yetu ni mbaya, watu wetu ni wezi, lakini anafaidika. Kwa tunaona watalii wameongezeka, wanakuja mara kwa mara, kumbe kuna watu wenye ajenda. Kwa hiyo tulibaini hizo na tumedhibiti kiasi kwamba hakuna udanganyifu tena ambao unaendelea katika maeneo hayo.
Kwa kiasi gani wananchi wanawapa mashirikiano polisi wa utalii?
Polisi wa utalii wanapata mashirikiano kwa wananchi wengi, kwa sababu Watanzania wengi maeneo yenye utalii wameelewa Kupitia taasisi mbalimbali za uhifadhi na polisi jamii wamekuwa wakielewa umuhimu wa uhifadhi na umuhimu wa wageni wanaokuja nchini. Wanapata fursa za kufanya biashara, kama mama anauza ndizi, wengine wanauza mahindi, wengine vitu vidogo vidogo vile ambao ndo wageni wengi wanapenda. Kwa hiyo baada ya kuona ni fursa ya utalii, ni fursa ya biashara, na wenyewe wanatoa ushirikiano kutupatia wale wahalifu ambao wanawadhuru wageni, wanaofanyia uhalifu. Wametoa taarifa mara kwa mara na tumeweza kufanikiwa kukamata wale ambao wanaharibu taswira nzuri ya Tanzania. Kwa hiyo wananchi wanatupa ushirikiano mzuri sana.
Kuna chochote ambacho ungependa kuambia Watanzania juu ya uwepo wa hii Tourism Police?
Mimi ningesema tu kwamba Watanzania, wito wangu kwao ni kwamba kila Mtanzania eneo alipo amtambue polisi kata wake. Jeshi la polisi kupitia Inspekta Jenerali wa Polisi limegawanya huduma ya polisi kupitia polisi kata kila mahali. Ningependa kutoa wito kwamba kila mwananchi ajaribu kumuuliza mwenzake wamjue polisi kata wetu ni nani, maanake huduma zinaanzia pale. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu kuna huduma ya malazi inaitwa Airbnb. Airbnb ni malazi yako, nyumba yako, umeamua ufanye sehemu ya kushukia wageni. Kwa hivyo zile ziko ndani ya kata sehemu mbalimbali. Kumjua polisi kata ambaye ana mafunzo tayari itakusaidia pia kuwapatia wananchi tunasema ushauri wa kiusalama, lakini pia kudhibiti yale ambayo yanaweza kujitokeza kuanzia ngazi ya kata na maeneo kama hayo. Kwa hivi wito, kila mwananchi ajaribu kutafuta polisi kata wake.
BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.